Zikwa pale. Wewe uangalie zile boma watoto walizikwa kwa hiyo mchanga na kwa chupa na pesa. Ami imekuwa kali sana. Eh? Na ndipo unaona hata kama tukivunja madhabahu, hata nikushinge mafuta, nikushinge sijui machi nikogoshe bushu, bado ni ngumu. Maana uko kande nchupeni. Sema mama koko kodeti kachupa. Unastuka. Baada kusugusika vitembele. Bwana usisugusike. Eh? Usisugusike mama. Tunang'ang'ana hapa na maombi, kumbe bwana kande nchupeni. Eh? Na ukiona wale watu, ukiona boma zozote watu, ishara za wale watu walikuwa kwa chupa. Yule mzee mwenye boma akikufa, nanipata? Sasa ile miungu inaanza kufanya kwanza na nguo. Leo mimi ni mkali na miungu. Inaenda Kutoka 12:12. Tunasikia hao watu uliona ushahidi vitu zimewe. Sasa wesikie. Hapa Biblia inasema hivi. Wale wenye kuandika Kutoka 12:12. Biblia inasema hapa. Sasa sisi hatuko Misri, tuko Taita. Maana nitapita kati ya nchi ya Taita usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Taita, na mwanadamu na mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Taita. Mimi ndimi Bwana. 12:12. Bwana sio sana. Sasa nataka nikuchanue na nikufungue macho. So uliwekwa kwa chupa na mtoto aliwekwa kwa chupa. Sasa wewe hata kama utakuwa kazini pale, ukiwa ndani ya chupa, kuna miaka ambayo imefanya nini? Imewekwa. Hata ngada kwa kwenye kazi ya askari, hata kama ni polisi, hata kama ni aina gani, siku ile utaenda kupandishwa cheo, unaenda. Bwana sio sana. Utawacha watoto wadogo wadogo. Wale watoto wadogo nao wakikaa, kwa sababu ile karatasi iliandikwa, mtoto wa kwanza ndio atatolewa sadaka. Na mbona mzee ameenda? Sasa utaona mtoto ataenda wa kwanza. Ni simulizikiwa chupa. Zile kwanza zinakuwaga ni falaki. Wanachorewa kabisa, zinachorwa mwezi fulani, tarehe fulani, na anaenda. Biblia inasema kwamba nitapita katika nchi, nitahukumu miungu, na malaika wa kuhukumu miungu akikuta uko kwa chupa, unapigwa rungu, mambo yako imeisha. Sasa akasema, oh, alikuwa tunampenda sana, hata ndio alikuwa tegemeo. Alikuwa tegemeo, alikuwa kazini kweli, lakini si kwa chupa. Bwana, angalia maono, fungua akili sasa, uone sasa baadaye. Ukiona wale watu wanaenda, Biblia inasema kwamba nitapita, na yule anayeenda si ni wa kwa. Sasa kwani Biblia inasema uongo? Haisemi uongo. Nitapita, wacha hata sisi hatuko Misri, eka Davida. Nitapita katika nchi ya Taita na nitakuhukumu miungu. Hapa nasema nini hapo? Eh? Nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wa mwanadamu. Taekwa kachupeni tukadala swaru.
Na wewe unajidai yani na kingilo. Apodredie kintu huyo mzee anajua kukinga. Atwakingie kwa fulani. Huna maisha. Halo. Na ndipo nataka kuwafundisha hii mambo mweze kuelewa. Na ndipo unakuta wale watu waliofanyiwa madawa na waganga na wakazikiwa na vitu na waganga. Wale si waganga, ni wachawi. Ukifanyiwa dawa, kama we ni mama uende kuzaa, ufanyiwe dawa ya kuzaa. Usipoenda kanisani ukadisconnectiwa yale madhabahu ya yule mganga, bado utateseka. Maana yule mtoto mtagawanya miaka. Kama atakuwa miaka mganga, kama ni miaka 60, mganga anachukua 30. Na unabaki 30. Tena kufa mtu na miaka 30. Anakufa kijana. Ama ukiondoa huruma akwambia hai utachukua maisha marefu miaka 40. Huyu ataenda miaka 40. Mganga anachukua yake 40 na wewe unabaki yako 40. Na kama ni mansolo atakuwa mansolo, ikifika 40 anakufa. Bwana Yesu sana. Hapa Biblia inasema kwamba yeyote aliyetenda dhambi akasikia nama akaapishwa, alienda hata kwa mganga yeye mwenyewe akaapishwa vitu, asipofunua hiyo mambo itamte. Twende katika Zaburi ya 109.